Waongoza watalii na wafanyabiashara wengine wa sekta ya utalii wametakiwa kukaa mkao wa kula katika kupokea msimu mkubwa high season wa mwaka 2021. Hassan Ali Mzee, mwenyekiti wa jumuiya ya waongoza na kusimamia misafara ya wageni Zanzibar ZATO, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza katika kikao cha bodi na baadhi ya wajumbe, ikiwa ni katika kuelekea msimu mpya, uzinduzi wa mifumo rasmi ikiwemo kadi ya Zanzibar Tourism Card huko katika hoteli ya Park Hyatt Mji Mkongwe jijini Zanzibar.
Uanzwaji wa kutumika kwa tour operator card maana yake kwamba na tourism card iko njiani wakati wowote baada ya Agosti, kwa maana Septemba au Oktoba tunaweza kutoa date ya lini tourism card inaweza kuanza kutumika. Kwa kauli hii, kwa maana nawataka watu wote ambao wanashughulika na shughuli za utalii wajihakikishe kwamba wanakwenda kukaa na ZATO kufanya taratibu, kusajiliwa na kuhakikisha na wao wanapata hizo kadi ili kuungana na kauli mbiu ya serikali kuelekea kwenye mfumo rasmi. Hatutoruhusu, tutashirikiana na serikali pamoja na kamisheni ya utalii kuhakikisha mtu yoyote ambaye anatembeza watalii lazima anatumia kadi ambayo ni ya mfumo rasmi.
Akizungumzia juu ya kujipanga na kuimarisha mifumo na uimarishaji wa vivutio kwa wageni kuelekea msimu huo, mwenyekiti wa kamati ya masoko na mjumbe wa bodi Khalifa Mohamed Makame amesema kutokana na changamoto ya COVID-19 duniani, ila wamejipanga kiafya, ikiwemo kufuata miongozo ya kitaalamu ya kitaifa na kimataifa.
Katika vitu ambavyo tumejaribu kujiandaa, moja ni suala la standard ya huduma zetu, kwamba zile protocol ambazo tumewekewa na WHO pamoja na wizara yetu ya utalii na ya afya katika kuzizingatia, nafikiri tunajikita zaidi katika kuwahudumia kwamba mazingatio yatakuwa yako ya hali ya juu kwa maana ya hygiene, usafi, mambo ya sanitizers na barakoa zitakuwa zitapewa kipaumbele. Kimsingi tour operator, jukumu ambalo ninapewa, natakiwa nimtembeze mgeni anapoingia Zanzibar au Tanzania kwenye maeneo mingi kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo yale masaa yake 12 ya mchana hakikishe kwamba ameyatumia kutembelea vivutio.
Sabra Juma Nasor ni mjumbe na mwanachama wa ZATO, amesema tayari wameanza kupokea kutoka katika baadhi ya nchi mialiko ya ujio wa watalii kuja nchini msimu huu.
Tunatarajia mwaka huu endapo itakapofika mwezi wa 8, wa 9 na kuendelea, tunatarajia tutapata wageni wataanza kuja, na sasa hivi baadhi ya nchi zimeshaanza kufungua milango na watu wameshakuwa wamechomwa zile chanjo, kwa hiyo wanaruhusiwa kutoka nje ya nchi, tofauti na hapo mwanzo walivyokuwa wamezuia kabisa. Kwa hiyo na baadhi yetu wameshaanza kupata bookings, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tupate inquiries kabisa, ilikuwa ni kimya zero.
Jumuiya ya waongoza watalii ZATO ni jumuiya ya kiraia ambayo imekuwa muhimili muhimu kwa Zanzibar katika sekta ya utalii kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta hiyo kuu ya uchumi nchini.
Kwenye tour operator card kuna discount maalum ambazo members watazipata kunufaika. Mfano sehemu za petrol station, sehemu za vivutio, baadhi ya supermarket, baadhi ya maduka na mahoteli. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana, na hii pia itasaidia kuwa na rekodi kamili ya matumizi na utembezaji.